No, this guy has issues.
Ni ndani ya dakika chache tu, eneo ambalo lilionekana kuwa na utulivu na ulinzi mkubwa jijini Dar es Salaam liligeuka kuwa eneo la hofu. Milio ya risasi ilisikika, watu wakaanza kukimbia bila kujua ni nini kilikuwa kinaendelea. Askari wa polisi wakajikuta wakikabiliana na mtu mmoja aliyekuwa amebeba silaha. Kwa muda mfupi, swali moja lilitawala vichwa vya watu wengi: ni nani mtu huyu aliyesababisha taharuki hiyo? Alikuwa ametoka wapi? Na ni nini kilichomsukuma kufanya shambulio lililoacha majonzi na maswali mengi? Mwanzoni kwa watu wengi alikuwa mtu asiyejulikana, lakini baada ya uchunguzi kuanza, jina moja lilianza kutajwa: Hamza Mohamed. Hii ni simulizi ya tukio ambalo lilitikisa Oyster Bay, Dar es Salaam. Simulizi ya mtu mmoja, milio ya risasi na maswali yaliyoendelea kutafutiwa majibu. Mimi ni Joseph Isangura. Kabla ya tukio hili kutokea, Oyster Bay ilikuwa eneo linalojulikana kwa umuhimu wake jijini Dar es Salaam. Ni eneo lenye taasisi mbalimbali, ofisi za kimataifa, makazi na uwepo wa balozi za kigeni. Kwa watu wengi lilikuwa ni eneo linaloonekana kuwa na ulinzi mkubwa, lakini historia imeonyesha kwamba hata maeneo yenye uangalizi mkubwa yanaweza kukumbwa na matukio yasiyotarajiwa. Na tarehe 25 Agosti mwaka 2021, watu waliamka, wafanyakazi wakaelekea kwenye majukumu yao, magari yakaendelea na safari zake. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa ndani ya muda mfupi eneo hilo lingekuwa sehemu moja ya matukio makubwa ya kiusalama Tanzania katika miaka ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka, mtu mmoja akiwa na silaha alianza shambulio katika eneo hilo. Kwa wakati huo, utambulisho wake haukujulikana kwa umma. Hakukuwa na taarifa ya wazi kuhusu alikuwa ni nani au sababu yake ilikuwa ni nini. Kilichojulikana ni kwamba hali ilikuwa imebadilika. Baada ya shambulio la mwanzo, hofu ilianza kuenea. Milio ya risasi ilisababisha watu waliokuwa karibu kutafuta usalama. Baadhi walikimbia, wengine walijificha ndani ya majengo yaliyokuwa karibu. Kwa watu waliokuwa eneo hilo, dakika hizo zilionekana kuwa ndefu sana na hakuna aliyekuwa na uhakika wa ukubwa wa hatari iliyokuwa mbele yao. Lakini baada ya taarifa kufikia vyombo vya usalama, polisi waliwasili eneo la tukio, lakini tayari kulikuwa na madhara yaliyotokea. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, baadhi ya askari polisi waliuawa katika shambulio hilo. Silaha za polisi zilitajwa kuchukuliwa na mshambuliaji, hivyo hali ikawa changamoto kubwa ya kiusalama. Polisi walilazimika kufanya maamuzi ya haraka, ni kumzuia mshambuliaji, kulinda raia waliokuwa karibu na kuhakikisha madhara hayazidi kuongezeka. Baada ya tukio la mwanzo, mtu huyo aliendelea kuelekea eneo lililokuwa karibu na ubalozi wa Ufaransa. Hatua hii iliongeza uzito wa tukio kwa sababu ubalozi ni eneo lenye umuhimu mkubwa wa kidiplomasia na huwa na ulinzi maalum. Mara taarifa zilipoenea, eneo hilo lilianza kuwekwa chini ya uangalizi mkali. Polisi walifika, barabara zilianza kudhibitiwa na watu waliokuwa karibu waliondolewa wote ili kuhakikisha usalama wao. Baada ya kufika eneo hilo, polisi walikabiliana na mtu huyo. Kulikuwa na majibizano ya risasi, lakini kwa muda mfupi eneo hilo likawa katika operesheni ya usalama. Baada ya mapambano hayo, mshambuliaji aliuawa, milio ya risasi ikanyamaza, lakini nyuma yake zilibaki familia zilizopoteza wapendwa wao na taifa lililokuwa linatafuta majibu. Baada ya tukio na kuanza kwa uchunguzi, mamlaka zilimtaja mshambuliaji huyo Hamza Mohamed. Hapo ndipo jina hilo lilipoanza kujulikana kwa umma. Lakini swali kubwa lilikuwa, Hamza Mohamed alikuwa ni nani kabla ya siku hiyo? Taarifa nyingi kuhusu maisha yake binafsi hazikuwekwa wazi kwa umma. Hakukuwa na maelezo mengi rasmi kuhusu historia yake ya maisha, familia yake au mabadiliko yaliyomfanya kufikia hatua hiyo. Na hapo ndipo uchunguzi ulipoanza kutafuta majibu. Wachunguzi walikuwa na maswali muhimu. Je, Hamza alifanya tukio hilo akiwa peke yake? Na je, kulikuwa na watu wengine nyuma yake au kulikuwa na maandalizi kabla ya siku hiyo? Na je, kulikuwa na ishara ambazo zingeweza kugunduliwa mapema? Lakini baada ya tukio, habari hiyo ilisambaa ndani na nje ya Tanzania. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti kuhusu shambulio, hatua za polisi na hali ya usalama jijini Dar es Salaam. Baadhi ya taarifa ziliripoti madai ya uhusiano wa makundi yenye misimamo mikali. Pia kulikuwa na madai kutoka kwa mtandao unaohusishwa na Islamic State. Lakini ni muhimu kutofautisha kati ya madai na ushahidi uliothibitishwa rasmi. Kilichojulikana wazi ni kwamba shambulio lilitokea, Hamza Mohamed alihusika na aliuawa katika makabiliano na polisi. Na hii ndiyo simulizi ya siku ambayo Dar es Salaam ilisimama kwa muda, tarehe 25 Agosti 2021. Mimi ni Joseph Isangura.